Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema KINGDOM AGENDA, ama agenda ya ufalme wa Mungu, na tumekwisha kuzungumza mambo kadha wa kadha, na leo tutaendelea kuzungumza tena. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi katika kuwahudumia watu mahitaji yao. Jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi katika kuwahudumia watu mahitaji yao. Maana Bwana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ama shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu pamoja na matakwa yake, alafu mahitaji yenu yote Mungu atawapa kama ziada. Sasa tunajiposition vipi? Tunajiweka vipi katika nafasi ili ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yangu, ili ufalme wa Mungu uweze kunitumikia kama vile ambavyo Bwana Yesu alisema? Ndicho kitu ambacho tunaanza kuangalia kuanzia siku hii ya leo. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu yanaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapoingia pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na message hii. Kumbuka watu wako wengi, mamia kwa maelfu, ambao hawana idea hata ya kile ambacho Kristo alikuja kukifanya. Na tafadhali pia usisahau kubonyeza kengele. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakaposikiliza fundisho lolote, basi usiache kushare na watu wengine ili na wao waweze kwenda kwenye podcast zetu. Una uwezo wa kupakua mafundisho yale ukasikiliza offline. Sio lazima una data muda wote. Kwa hiyo hebu fanya hivyo. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, nawe utaunganishwa katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante pia kwa kuhamasisha wengine, lakini pia asante kwa kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa kumaanisha, maombi kwa mzigo kabisa, ili kuhakikisha kwamba macho ya mioyo ya wasikilizaji inafunguliwa, macho ya mioyo yao yanatiwa nuru, ili waweze kukiona kile ambacho Kristo alikuja kukifanya kwa niaba ya mwanadamu ili kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Kwa hiyo nikupe hongera sana kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Niseme asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Pia usisahau katika maombi yako kuomba watu wengi zaidi, malaika pamoja na Roho Mtakatifu waendelee kugusa watu ili waweze kukutana na haya mafundisho. Waelekeze watu katika radio ambazo tunazitumia, lakini pia waelekeze watu katika mitandao ya kijamii ili waweze kusikia watu wengi zaidi. Mimi na wewe pamoja na Roho Mtakatifu tunaleta mabadiliko makubwa kabisa ya ufalme wa Mungu katika taifa letu la Tanzania na katika maisha ya watu popote pale walipo duniani. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Umesema kwamba mimi kiu yangu na shauku yangu ni kuona mafundisho ya Kristo yanasonga mbele ili ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele na kuleta mageuzi na mabadiliko katika maisha ya watu mbalimbali. Niseme asante sana. Kumbuka kuna watu hawana namna nyingine yoyote ya kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Na kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi. Na kumbuka, kwa kuwa watu wamesikia mambo mengi ama wanasikiliza mambo mengi kila siku, na wanafundishwa mambo mengi ambayo yamekuwa yanakwenda kinyume, yakikinzana na kile ambacho Kristo amekuja kukifanya. Ndio maana tumeweka vipindi vya Neema na Kweli kila siku, kwa sababu tunajua ni vita ya kipropaganda, kwa maana ya kwamba Ibilisi anaingiza mawazo yake mabovu, na kwa bahati mbaya saa nyingine anaingiza kupitia baadhi ya watumishi, sio wote. Kwa hiyo tuna kazi ya kufundishana kila siku. Kwa hiyo nikupe hongera sana kwa kutumia mapato yako na kuhakikisha kwamba unaleta mageuzi katika maisha ya Wakristo ili kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yao. Amen. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu linalosema Kingdom Agenda, Kingdom Agenda ama agenda ya ufalme wa Mungu. Na tumekwisha kuangalia mambo mengi, lakini niende kwenye pointi moja kwa moja tu nikukumbushe kwamba kuna namna mbili ya kuweza kuendesha maisha yako ambayo Bwana Yesu anatuonyesha. Na either utaendesha maisha yako kwa kutegemea ufalme wa Mungu, na hivyo inakuwa ni baraka, unaishi chini ya baraka, ama utaendesha maisha yako kwa kutegemea kufanya kazi ngumu pamoja na kuvuja jasho, ambayo inakuwa ni chini ya ufalme wa giza, na hiyo inakuwa ni maisha ya laana. Kumbuka Adamu pale bustani ya Eden alipokuwa amepewa mamlaka ya kutawala vitu vyote, alibarikiwa, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu ulikuwa unatenda kazi kwa niaba yake. Lakini alipoasi kwa kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda ambayo aliambiwa asile, akafukuzwa kutoka ndani ya bustani ya Eden. Nenda kasome kuanzia Mwanzo ile 3:17, akawekwa nje ya bustani ya Eden, na Mungu akamwambia, kwa ajili yako wewe ardhi imelaaniwa, na kwamba kuanzia sasa utakula kwa kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo basi, tukiwa na hilo kichwani, twende moja kwa moja kwenye Luka 12, tutasoma mstari ule wa 29 hadi mstari ule wa 32. Luka 12 mstari ule wa 29 hadi wa 32. Nitasoma kwenye Biblia ya kawaida SUV, alafu nitaenda kusoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapeni ule ufalme. Sasa naomba nikusomee kwenye Biblia Habari Njema usikie inavyotoka. Inatoka vizuri kabisa. Anasema hivi, Luka 12 mstari wa 29 hadi 32. Bwana Yesu anasema hivi kwenye Biblia Habari Njema: basi msivurugike akili. Kwa lugha nyingine msichanganyikiwe. Umeshasikia lugha ya mtaani anasema, wewe usinichanganye, unanichanganya mimi na mambo yangu, usinichanganye wewe, unajua wewe. Sasa anasema msivurugike akili, mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa au sema mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Alafu anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sasa twende taratibu hapa. Nikiangalia katika maisha ya Wakristo, zaidi ya asilimia 99.99 maisha yao yamejaa mahangaiko. Maisha yao yamejaa wasiwasi. Unaweza ukakataa, lakini huo ndio ukweli. Wana wasiwasi kuhusu ada za shule, wana wasiwasi kuhusu kodi za nyumba, wana wasiwasi kuhusu hela ya ujenzi, wana wasiwasi wengine afya zinawasumbua, hela matibabu, yani wamejaa dhiki, shida na udhia. Kwa nini? Kwa sababu anasema watu ambao wana wasiwasi, watu ambao wamevurugika akili, ni watu ambao wanahangaika kutafuta namna ya kula, namna ya kunywa, namna ya kuvaa na swala zima la mahali pa kuishi. Anasema ni watu wasiomjua Mungu. Sasa nikuulize wewe rafiki, je, wewe unamjua Mungu? Na kama unasema ndio namjua Mungu, mbona maisha yako yamejaa mahangaiko? Mbona akili yako inavurugika kwa sababu ya mahitaji? Mbona maisha yako yamejaa wasiwasi? Sababu kwamba maisha yako yamejaa wasiwasi, sababu kwamba umevurugika akili, sababu kwamba unahangaika kutafuta mahitaji yako, ni uthibitisho kwamba humjui Mungu. Nasema kwa upendo kabisa. Na sisemi kwamba mimi nimefika, na mimi ndiko katika mchakato huo huo wa kujifunza, lakini walau nilishaanza safari. Kwa wale wanaofahamu, kama ilikuwa ni safari ya kilomita 600, basi walau mimi niko kwenye kilomita 10. Kwa hiyo walau nilishaanza safari. Kwa hiyo nataka nikushirikishe ili na wewe uweze kuanza safari. Kwa hiyo anasema msivurugike akili. Na Bwana Yesu anasema hapa kwa nini? Anasema baba yenu, baba yako, mzazi yeyote mwenye akili timamu, kazi yake ni kutunza watu wa nyumbani kwake.
In fact Biblia inasema kwamba mtu asiyetunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko wasioamini. Nadhani iko kwenye Timotheo wa kwanza 5:8. Na kwa maana Mungu hawezi akamuita mtu asiyetunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko wasioamini, alafu yeye mwenyewe akageuka akaacha kutunza wa nyumbani kwake. Ukisoma Waefeso mlango wa 2 mstari wa 19, Biblia inasema sisi ni wa nyumbani kwake Mungu. Wewe rafiki ni wa nyumbani mwake Mungu. Na kwa maana Mungu ambaye ni baba yako anawajibika. Kama mzazi ana wajibu wa kukutunza wewe. Kama mzazi, kama baba yako ana wajibu wa kukutunza wewe. Na nakuhakikishia ni mwaminifu. Lakini Bwana Yesu anasema nataka niwachungulishe mimi kama kaka yenu mkubwa, nataka niwaeleze jinsi ambavyo maisha yanaendeshwa. Maana kumbuka Yesu ni wa kuzaliwa mle, sisi tumezaliwa, tumekuwa adopted, tumeasiliwa kuingia katika familia ya Mungu. Sisi tumeasiliwa kuingia katika uhusiano wa Mungu na Yesu Kristo wa Baba na Mwana, tumeingizwa kama sisi. Kwa hiyo inabidi tumwangalie yule mzao halisi original ambaye ni Yesu, ili atufundishe namna ambayo tunatakiwa kuishi ndani ya hiyo familia. Na anasema ili kuishi ndani ya hii familia, kipaumbele cha watoto wote wa Mungu, agenda yao kuu ni ufalme wa Mungu usonge mbele. Ni kujua namna ufalme wa Mungu unavyofanya kazi na kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele, unaenea katika dunia nzima. Alafu kwa habari ya mahitaji basi ya hao watoto walioko ndani ya ufalme wa Mungu, hayo mahitaji yanakuja kama ziada. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu ndio una supply hayo mahitaji. Ndio anasema, angalia mstari wa 32, anasema msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Na kama Bwana Yesu anasema mahitaji yetu tunayapata kupitia ufalme, na Mungu anasema kwamba anapenda kutupa ufalme, ni dhahiri basi kwamba anapenda kukutana na mahitaji yako. Anapenda kulipa, kukupatia mtaji, anapenda kukupa ada ya chuo, anapenda kukupa kodi ya nyumba, anapenda kukupa nyumba, anapenda kukupa kiwanja, anapenda kukupa shamba, anapenda kukupa gari, chochote kile ambacho unakitaka. Kumbuka ufalme wa Mungu unafanya kila kitu. Tuliona Bwana Yesu alikuwa akienda mahali anasema akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote, na kuponya maradhi yote, na kufungua wote walionewa na ibilisi. Kwa huu ufalme wa Mungu unafanya miujiza. Alipoenda sehemu ambako chakula kimepungua, samaki wawili mikate mitano, wakala zaidi ya wanaume 5,000. Alipokwenda sehemu ambayo inahitajika kodi ya nyumba, akamwambia Petro nenda kavue samaki. Then si huu ufalme wa Mungu ni amazing, lakini tunashirikianaje nao sasa katika maisha yetu kila siku? Bwana Yesu akasema katika Mathayo 4:17, tubuni. Tubuni. Kwa maana nini? Kwa maana ufalme wa Mungu umefika. Maana yake nini? Badilisheni namna mnavyofikiri ili muweze kufaidi na kuishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo nataka kusema nini? Kikubwa ninachotaka ukipate leo ni hichi. Kama ninataka ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yangu, lazima nifuate maelekezo yaliyotolewa na Bwana Yesu. Na maelekezo yaliyotolewa na Bwana Yesu amesema kwamba agenda yangu kuu, kipaumbele changu kikuu ni ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwanza. Kwamba nijue jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi na nishiriki katika kuhakikisha kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa kwa viumbe vyote. Hicho ndio kipaumbele changu. Hicho ndio kilikuwa kipaumbele cha Adamu, hicho ndio kilikuwa kipaumbele cha Yesu Kristo. Nilikuonyesha vipindi vilivyopita. Na kwa sababu hiyo nitakapofanya namna hiyo sasa itasababisha ufalme wa Mungu uanze kuniletea mahitaji yangu kwa ziada. Sasa ngoja nilikupa mfano jana. Ngoja nikupe mfano tena. Lakini kabla ya kuangalia mfano tena nikakuonyesha mstari mmoja. Kumbuka Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu una uwezo wa kukupatia mahitaji yako yote. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Angalia anavyosema. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki, hakuna kitu chochote ambacho mimi nitakitaka ama wewe utakitaka ambacho ufalme wa Mungu hauwezi kukuletea, ambacho ufalme wa Mungu hauwezi kukupatia. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Kwa hiyo iwe ni hela unataka, ufalme wa Mungu unaweza kukupatia hela. Iwe ni nyumba unataka, ufalme wa Mungu unaweza kukupatia. Iwe ni magari, iwe ni nyumba, iwe ni afya, iwe ni uponyaji, iwe ni chochote ambacho unakitaka, ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Na huu ufalme wa Mungu sasa ndo ambao Mungu ameuweka ili uweze kukuhudumia wewe katika mahitaji yako yote. Wakati unafanya ufalme huu kuwa agenda yako kuu. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa baada ya kusema hayo, kama unakumbuka kipindi kilichopita nikakwambia kwamba Mungu aliniambia kwamba nataka sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Nataka uende kwenye redio zote katika taifa la Tanzania ambazo utarusha vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kupeleka mafundisho ya Kristo na meseji yangu ya ufalme. Nikakwambia tukahesabu, tukatafuta redio, tukakuta kuna redio 13.
Na tukakuta redio hizi 13 inahitajika shilingi milioni 21 kila mwezi. Now, hizi milioni 21 zinatoka wapi? Zinatoka katika ufalme wa Mungu. Lakini nikakuonyesha kitu kingine, nikwambia kwamba milioni 21 hii unayoiona, ufalme wa Mungu unatendaje kazi? Nikakwambia kwamba tunafahamu siku zote kwenye mapato yoyote Mungu alisema 10% ni ya kwangu. Either unakubaliana ama hukubaliani, ndio utaratibu wa Mungu aliosema. Abrahamu hakuwa chini ya Torati. Abrahamu aliishi miaka 430 kabla Torati haijaja na bado alitoa 10% kwa Mungu. Sasa nisikize vizuri. Na ukiona unapata shida unataka kuzima, wewe ndo unahitaji. Maana yake wewe ndo mgonjwa kabisa wa kifedha. Yaani uko hoi. Na ni ibilisi ndo anayekuambia usisikilize ili uendelee kuchapika hivyo hivyo kama ambavyo umechapika. Lakini kama una akili timamu utasikiliza kile ambacho nakisema. Kwa hiyo ina maana milioni 21 ni 10% ya ngapi? Ya shilingi milioni 210. Na kwa maana hiyo nikakuonyesha sasa, tuzungumze kwa habari tulionao sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi, of course hayo ni maono ambayo Mungu amenipa ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili ya ufalme wa Mungu, mafundisho ya Kristo yanasonga mbele katika taifa zima la Tanzania. Lakini tuanze na sasa hivi hapa tulipo. Hapa tulipo sasa hivi, kwa maana ya kuendesha vipindi vya Neema na Kweli viweze kuwafikia watu, inahitajika shilingi milioni 6 kila siku. Kila mwezi, milioni 6 kila mwezi ndio fedha ambayo inahitajika ili kupeleka injili. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, ili ufalme wa Mungu uweze kuleta milioni 6, maana yake ni kwamba wanahitajika watu ambao hii shilingi milioni 6 itapitia kwao. Lakini utaratibu wa Mungu ukoje? Maana yake ni kwamba hii hela ambayo inakuja kwake, maana yake ni asilimia tu ile ya kwake. Kwa ili milioni 6 iweze kuja kwa ajili ya kulipia gharama za vipindi vya redio kupitia vipindi vya Neema kupitia redio, maana yake ni kwamba lazima ufalme wa Mungu utengeneze milioni 60 kila mwezi. Ili ukichukua milioni 60, 10% yake ni shilingi milioni 6. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nikakwambia kama ungekuwa na mtu mmoja akasema kwamba okay mwalimu, hebu niachie hiyo kazi ya kulipia vipindi vya redio, nataka niifanye mimi. Hii milioni 6 mnayohitaji sasa hivi mimi nitakuwa naitoa kila mwezi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba inasababisha ufalme wa Mungu ambao unatawala vitu vyote uhakikishe kwamba huyu ndugu anapata milioni 60 kila mwezi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kumbuka, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakaao ni mali ya nani? Ya Bwana. Lakini pia fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Lakini sasa tunavifanyaje ufiko mikononi mwetu? Tunaanza kwenda sawa. Kwa hiyo ina maana kama milioni 6 inatakiwa ije kwa ajili ya kulipia injili, ili injili isonge mbele kwa kila mwezi ije mikononi mwa Huruma Gadi kwa ajili ya kulipia gharama za redio, maana yake ni kwamba inatakiwa ufalme wa Mungu uproduce, utengeneze milioni 60 ili milioni 6 itakapokuja kwa Huruma Gadi, milioni 54 ibakie mikononi mwao wapendwa. Sasa baada ya hapo una uhuru kusema okay, mimi napanda mbegu, sio nafanya nini, una uhuru, lakini ndo system ya Mungu ilivyo. Sasa swali liko hivi. Wewe hapo ulipo unashiriki kwa kiasi gani kuachilia imani yako ili uweze kushiriki kwenye hii keki? Ndio swali liloko mezani. Kuna keki sasa hivi ya milioni 60 kila mwezi, ambapo Mungu yeye anataka hapo milioni yake 6. Milioni 54 inabakia. Wewe unataka kuchukua ngapi hapo? Ngoja nikusaidie kitu. Kwa sababu hili ndio eneo ambalo okay, jiulize, ingekuwa watu wanaelewa ufalme wa Mungu unavyofanya kazi na ufalme wa Mungu kawa ni kipaumbele chao, wasingekuwa na mchapiko, wasingekuwa wamesota. Na kwa bahati mbaya ndio system ambayo Mungu ametengeneza kwamba amesema kipaumbele changu ni ufalme. Adamu aliambiwa hivyo, baadaye akaasi, akaamua kujitegemea, kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho. Bwana Yesu akaja kurekebisha akasema nope, hatujasoma sehemu yoyote ambayo Bwana Yesu alipungukiwa. Na Bwana Yesu alipofanya kazi alishirikisha watu. Okay, ngoja nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye Luka mlango wa 8. Nitaongea hichi kitu, nitarudia mpaka tuelewane. Ndio maana Mungu akaniambia kwamba nataka watu 300 ambao nitapitisha fedha kwa ajili ya hayo maono kutimia mikononi mwao. Kwa Luka 8 anasema hivi, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sasa maana yake nini?
Hizi mali walizipata wapi hawa? Maana yake ni kwamba Mungu aliwabariki hawa watu, akapitisha fedha za ufalme mikononi mwao ili ziende zikafike katika huduma ya Yesu. Okay, kama wewe ni msomaji wa Biblia utafahamu ukisoma Isaya 45 kuna mfalme anaitwa Koresh. Na kabla ya hapo unaona Mungu anamuita Koresh, anasema ni masihi wangu, mpakwa mafuta wangu. Na ukiendelea kusoma Isaya 45 utaona Mungu anamwambia Koresh, pamoja na kwamba haunijui, lakini nimekupaka mafuta, nimekuinua kwa ajili ya watu wangu Israel. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutajirisha mtu wa duniani, mtu baki ambaye hana uhusiano naye, maada mtu anajua kwamba yule mtu atatii, atakwenda kupeleka ile fedha ama atakwenda kupeleka ule msaada ambao unatakiwa kwa ajili ya watu wake. Na kumbuka hapa Mungu anataka kuwafikia watu wake na injili, anataka awafikie na habari njema, anataka kuokoa watu wake, kuwaponya na kuwafungua watu wake. Kwa hiyo yuko tayari kutumia mtu yoyote, hata mpagani, ili tu kazi yake iweze kwenda mbele. Yuko tayari kumimina upako na mafuta na baraka. Si Koreshi, Artashasta, nenda kasome kitabu cha Ezra. Wafalme wote ambao walikuwepo, Dario, wote wakina Dario, Mungu aliwaweka kwa ajili ya taifa la Israel. Kwa hiyo leo hii badala ya kusubiria Mungu aende akaguse watu baki, kwa nini isiwe ni wana wa Mungu tunaingia kushiriki kwenye hii keki? Kwa hiyo nikakwambia milioni 6 inahitajika kila mwezi. Kwa hiyo ina maana ufalme wa Mungu unatakiwa kuproduce, unatakiwa kutengeneza milioni 60. Na ufalme wa Mungu unatengenezaje? Ufalme wa Mungu unatengeneza hiyo milioni 60 kwa kutumia baraka ya Bwana. Na ukisoma Mithali 10:22 inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo maana yake lengo la Mungu ni kwamba kama umeamua, kwa mfano nikasikia ujumbe nikasema okay, mimi mwalimu ninachofanya ni kitu hichi, najikomiti kwamba naamua nitaanza kutoa shilingi milioni, nitaanza kutoa shilingi 50,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unawajibika kuhakikisha kwamba wewe unafikiwa na shilingi 500,000 kila mwezi. Sijui kama unaniona. Ili nini? Ili uweze kutoa shilingi 50,000. Unasema hapana mwalimu, mimi najikomiti shilingi 100,000 kila mwezi, nitatoa 100,000 kila mwezi. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unajikomiti kuhakikisha kwamba wewe unapata shilingi milioni 1 kila mwezi, ili uchukue hiyo 100,000 upeleke kwenye kazi yake, ufalme wa Mungu kwanza, 900,000 inabakia kuwa ya kwako. Sasa unafanya nini na 900,000? Hiyo ni juu yako. Ndo system inavyokwenda rafiki. Na inafanyika hivyo kwa kufanya maamuzi thabiti. Sio unasema ngoja nibipu, ngoja nijaribu, nione, nitajaribu kutoa 50,000 nione kama italipa ama ilipi. Haiendi hivyo. Unafanya maamuzi kama vile ambao siku uliokoka, ulitoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Unafanya maamuzi ambayo Mungu akiangalia ndani ya moyo wako anaona mwanangu amemaanisha, na hata kaa ageuke, na hata atakapojaribiwa kwa kupata challenge, itakapofikia ufalme wa Mungu na shughuli zake, atatia nini kipaumbele kwenye ufalme wangu. Ukifanya tunaita quality decision, maamuzi yaliyo thabiti. Ukifanya hivyo na kuhakikishia ufalme wa Mungu lazima uproduce. Yesu hajawahi kusema uongo. Kama Yesu amesema uongo, ina maana na uokovu wako wewe ni feki. Na kumbuka Yesu anasema kwamba yote alikuwa anayasema ni kwa sababu amefundishwa na baba yake, ni kwa sababu ametumwa na Mungu, ameambiwa na Mungu. Kwa hiyo kama Yesu alisema uongo, maana yake ni kwamba na Mungu naye ni muongo. Na Biblia inasema kwamba wanadamu wote waonekane kuwa waongo, Mungu abakie kuwa kweli. Warumi 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Sasa nikuulize swali. Umeshawahi kufanya maamuzi ya namna hiyo? Ukajicommit ukasema nafanya maamuzi sirudi nyuma? Have you? Maana kuna keki hapa iko milioni 60 ambao ufalme wa Mungu unataka kuachilia ili milioni 6 ifike kila mwezi mikononi mwa Huruma Gadi kwa ajili ya kulipia injili, vipindi vya redio. Je, wewe ni mmoja wapo hao watakaoshiriki? Maana niambia nitafutie watu 300 kwa ajili ni yale maono makubwa ya kuhakikisha milioni 21 inakuja kila mwezi kwa ajili ya kuhubiri injili. Kwa hiyo ina maana tukienda tutakapoanza ku roll down, kuanza kutekeleza hayo maono, maana tuna milioni 210 mezani ambayo inatakiwa igawanywe kwa watu 300. Sijui kama unanielewa. Na of course haitakuwa equal. Ina maana kila mtu atashiriki hadi anavyoweza. Kuna mwingine ataweza kushiriki kwa 5,000, mwingine ataweza whatever. Lakini tuna milioni 210 ili milioni 21 ipatikane. Ndio keki, ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Na Mungu hawezi kukuletea bila kuachilia imani. Kwa hiyo unapotoa maana yake unaachilia imani. Sasa nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Nitakuonyesha jinsi ambavyo ukichukua biashara yako ukaitia mikononi mwa Mungu nini kinatokea, na jinsi uhusiano wa imani pamoja na ufalme wa Mungu katika uchumi wako jinsi inavyokuwa. Si nitafundisha taratibu mpaka tuweze kuelewana. Kwa hiyo nikuulize tu, ingia kwenye maombi umuulize Bwana Yesu, je, Bwana Yesu, mimi ni kati ya wale watu 300 ambao ulimwagiza Huruma Gadi? Je, mimi ni mmoja wapo? Akikwambia wewe sio, kauka, usihangaike wala usikonde. Lakini akikwambia wewe ndio, jua basi neema ya kupata hicho kiasi ambacho unataka kukitoa iko juu yako, na ufalme wa Mungu lazima ukuhudumie. Kumbuka, kama ni 50,000, 500,000 itakuja kwako. Kama ni milioni 1, maana yake itakuja 100,000. Kama ni 30,000 utaletewa 300,000. Kama ni shilingi 10,000 utaletewa 100,000 kila mwezi. Wewe ndio unaamua kiasi ambacho unataka ufalme wa Mungu uweze kuhudumia.
Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Na unasema mimi nataka kushiriki, lakini hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu. Fanya maombi yafuatayo uingie ndani ya ufalme wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapa tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.